Neno la Mungu pamoja asubuhi ya leo, tukashiriki yale maneno ambayo Mungu amekusudia kusema na kusanyiko hili, maana nyie mmekusanyika hapa ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu analo neno kwa ajili yako asubuhi ya leo. Usinitazame mimi kama mimi, angalia lile neno ambalo Mungu anataka kusema na wewe asubuhi ya leo. Mungu na atakubariki sana. Naomba kama wewe ambaye unaandika, una daftari, somo letu, kichwa cha somo kinasema umuhimu wa maombi kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, umuhimu wa maombi kwenye msimu mpya. Haleluya. Nimependa tujifunze hili neno kutokana na kwamba tumeanza mwaka, tuko kwenye msimu mpya kabisa wa mwaka 2024. Tumetoka 2023, tuko 2024, tuko kwenye msimu mpya ambao tunatamani, binafsi yangu natamani kutembea na Mungu kwa namna nyingine tena. Nisitembee na Mungu kama nilivyotembea na 2023. Inawezekana labda niliona kama nimejitahidi kutembea pamoja na Mungu, lakini nataka Mungu aniwezeshe nitembee zaidi mwaka 2024 na Mungu katika viwango vingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona hili somo tulibebe katika swala hili kuu la maombi, kutokana na kwamba tuko katika maombi ya siku 40. Tumeanza maombi na mwaka huu tumeanza na maombi ya siku 40. Tena mwanzoni kabisa wa mwaka Baba Askofu alitoa neno la kutuongoza katika mwaka 2024, akasema uso wa Bwana utaenda pamoja na sisi na huo uso wa Bwana utatupa raha. Haleluya. Nikaona kwamba tukaangalie hii swala la maombi kwa kifupi, tushirikishane kwa habari ya maombi. Najua kila mmoja anafahamu nini maana ya maombi. Kila mmoja anajua faida iliyoko ndani ya maombi. Lakini naona leo tukumbushane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona tu kwamba kuna msimu mpya tuko nao, na katika huu msimu tutembee pamoja na Mungu kwa njia ya maombi. Basi naomba utaenda kusoma kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 ule mstari wa 12. Naomba nisomewe, kama mtu amepata aliye mshapi kidogo anisaidie kusoma Yeremia 29 mstari ule wa 12.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 12 nafikiri ndio kimebeba ujumbe mkuu wa hili somo ambalo nimeliandaa siku ya leo, kwamba mtakwenda na kuniita nanyi mtaniomba nami nitawasikiliza. Tunamwamini Mungu katika maombi, hasa sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeitwa na Mungu, tunamwamini Mungu katika maombi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba mtaniita nami nitawaitikia. Anasema mtanitafuta, mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbele za Mungu kwa maombi, tukiwa na mahitaji, tukiwa na mambo mengi ya kumwomba Mungu, lakini katika yote hayo tunataka tumuone Mungu. Na Mungu ametuhakikishia kwamba yeye ataonekana. Ametuhakikishia kwamba yeye ataitika. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, alafu nikuondolee hofu kwamba katika kila jambo muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake ni kweli tena amina. Amesema yeye tukimuita tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Ataitika na tukimtafuta tutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sasa kwa wale ambao wanaandika tuanze. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa mtangulizo mfupi, lakini sasa naomba utaenda kuandika. Tunaanza, kuna mambo machache ambayo nimeweka hapa kwa swala la maombi, kwamba nini faida ya maombi kwa mtu mwamini, kwa wewe ambaye umeokoka, kwa wewe ambaye umefunga safari ya kwenda mbinguni. Hatuna njia nyingine mbadala wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi pamoja na ibada. Ndio maana leo tumekusanyika ili tumwabudu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo katika kumwabudu Mungu huko ndiko tunampata Mungu, na tukimwomba Mungu huko ndiko tunakompata. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwanza kabisa ni maombi huachilia maelekezo namna ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba tuko kwenye msimu mpya, maombi yataachilia maelekezo kwenye maisha yako namna ya kuenenda. Ninaomba tusome kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Kwa mtu mshapu aliyopata naomba nisomee. Yeremia 33 mstari wa 3.
Niite nami nitakuitikia.
Yangu, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia anatuambia hapa ni neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba niite nami nitakuitikia na mimi nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Huyo ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atatuelekeza, atatuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Atatuonyesha yale mambo ambayo yaliyoko mbele yetu. Atatuonyesha yale mambo ambayo ni magumu kwenye maisha yetu ambayo tunapitia. Pale ambapo tutakapomuita yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumuita Mungu ni pale ambapo utakapopiga magoti, pale ambapo utakapomuomba Mungu, atakuonyesha yale mambo yaliyo magumu, atakupa maelekezo juu ya maisha yako, atakupa maelekezo juu ya kazi yako, atakupa maelekezo juu ya ndoa yako, atakupa maelekezo namna hata ya kulea watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yataachilia maelekezo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndio kila kitu. Haleluya. Jambo lingine tutaenda kusoma, tutaenda kuangalia yule anayeandika, nikasema kwamba maombi yatatuelekeza watu sahihi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yatatuelekeza watu sahihi kwenye maisha yetu. Ni kweli kila mtu anahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu, tunahitaji watu. Kila mmoja anahitaji watu. Huwezi kusema naweza nikakaa peke yangu au kwamba nitajitenga nisiishi na watu. Utaishi na watu. Tuna majirani, tuna marafiki zetu, tuna ndugu zetu. Lakini hasa sisi watu ambao tuliookoka. Wakati mwingine nasemaga kwamba unajua unaweza ukawa na jirani. Jirani unaweza usimchague, lakini rafiki unaweza kumchagua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umejikuta una rafiki, ukawa unaenda naye, unatembea naye katika safari yako na mwendo wako, lakini je, umemuomba Mungu akuonyeshe kwamba huyo ni rafiki sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, katika kila jambo, hasa sisi ambao watu tunaokoka, hebu tujaribu sana kupiga magoti na kumwambia Mungu atuelekeze watu walio sahihi, sio watu tu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una rafiki, lakini yule rafiki akawa sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Kama sio mtu sahihi, utamtambuaje? Wakati mwingine kweli wewe umempenda na yeye amekupenda, unatamani awe rafiki yako, lakini muda mwingi mnapokaa unakuta anazungumza tu mambo yasiyofaa. Unakuta mwingine anazungumza tu habari, yani ni mbea, ni kusema watu tu, yani hicho ndo anachokuwa nacho muda mwingi. Wakati mwingine anatoka hata kusema watu, anaondoka anaanza kusema madhabahu. Naogopa sana, naogopa kwa sababu ni laana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukiona una rafiki kama huyu, hebu jaribu kumwepuka. Kaa naye mbali. Bwana Yesu atusaidie. Anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, anakutoa kwenye mstari wa Mungu. Maana unaweza ukawa unaomba upokei, vile umejinajisi kwenye moyo wako huwezi kupokea. Wakati mwingine tunakaa sana magotini kumwomba Mungu, lakini kuna vitu vidogo vidogo sana vinatusababisha tusipokee. Piga magoti, muulize Mungu, nani ambaye Mungu umenipa ili awe mtu sahihi kwenye maisha yangu, atanishauri. Yule anayekushauri twende tukamuombe Mungu. Yule anayekushauri twende kwenye ibada. Yule anayekushauri hebu tuombe kwa ajili ya madhabahu, huyo ni mtu sahihi kwako. Yule anayekushauri kwamba hebu tufanye biashara nzuri, yule ni mtu sahihi kwako. Lakini kuna mwingine unaweza ukaungamana naye, kweli ni mfanya biashara, mko pamoja, unaona kabisa anafanya biashara, amefanikiwa, unajiungamanisha naye, lakini huwezi kujua ile biashara yake ana nini ndani yake. Hajaokoka, ni mtu wako, ukamfanya kuwa rafiki. Wakati mwingine kwa sababu ni mtu wako wa karibu, unaona kafanikiwa, unaweza ukamuuliza, mwenzangu, mbona wewe umefanikiwa? Akwambia, mimi unajua nilienda kwa mzee fulani, alafu na wewe ukasikia kushawishika kwenda huko, yule sio rafiki. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muombe sana Mungu akupe rafiki. Tuko makazini, tuna wafanyakazi, huwezi kumtenga, lakini kuna neema ya Mungu ambayo itakusaidia kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kujitenga kabisa kwa sababu tuko kwenye jamii, lakini iko neema ya Mungu ambayo itakusaidia kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe sana Mungu. Kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa atakuvusha. Mwambie Mungu, ninaomba. Kuna wakati mwingine unapita sehemu fulani ngumu, huwezi. Mwambie Mungu, naomba nipe mtu atakayenivusha mahali hapa. Unaweza ukajiungamanisha hata na madhabahu, ukaomba. Ukiona kama unashindwa, shirikisha hata kuna mtu wa kumwambia, mwambie hata mchungaji, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba yako, anaweza kukubeba kwenye maombi, anaweza kukuombea. Yeye ni baba yako, amekubeba kila mmoja na anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kila mtu anaweza akafaa kuwa rafiki. Mimi naogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na rafiki akakutoa katika Mstari wa Mungu, lakini unaweza kuwa na rafiki akakupeleka mbele za Mungu zaidi, akakutoa hatua ulionayo ya chini, akakuinua sana. Huyo rafiki ndio tunamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombe sana Mungu. Anapatikana wapi huyo rafiki? Kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda sana maombi. Tokea nilipomjua Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tokea nilipookoka nilijiungamanisha na maombi. Na mimi siwezi kuishi bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona katika kila kitu ninakipata kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika kila jambo nimelipata kwenye maombi. Namwamini sana Mungu katika maombi. Na uwe hautoi, hauwezi kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tuko namba ya tatu. Tunaenda namba ya tatu. Maombi huondoa vizuizi katika maisha yako vinavyoinuka kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yataondoa vizuizi vinavyoinuka kwenye maisha yako katika msimu mpya. Tuko katika msimu mpya, haleluya, mwaka mwingine kabisa 2024. Lakini kweli mtumishi wa Mungu ametamka maneno mazuri sana, yale yamekaa kwenye moyo wangu. Alisema maneno mengi katika nguvu ya Roho Mtakatifu sana ile siku kwamba Mungu amesema ataenda pamoja na sisi. Lakini nataka nikwambie, adui naye amejipanga. Yawezekana viko vizuizi ambavyo adui ameviandaa mbele yako. Wakati mwingine ameandaa hata kuzuia yale ambayo Mungu amekusudia ukayapate hapo mbele. Viko vizuizi hata katika uchumi wako. Viko vizuizi kwenye ajira. Viko vizuizi kwa watoto wako. Viko vizuizi kwenye uzao wako. Lakini vizuizi vile utavitoa wapi? Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pale utakapopiga magoti, mwambie Mungu, mwaka huu 2024, kila ambacho kimesimama mbele yangu kimefanyika kuwa kiambaza. Kila ambacho adui ameweka mbele yangu kunizuia kufikia yale makusudi ambayo Mungu amekusudia, zile ndoto zangu ambazo Bwana anataka nizifikie, ninaomba Mungu kapate kuziondoa. Atatutoa. Mungu ataondoa vile vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wavivu wa maombi. Bwana atusaidie sana. Tusiwe wavivu wa maombi. Tunatangaziwa na Baba kila siku, tuje kwenye maombi, tuje kwenye maombi. Hebu tuje. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kweli kabisa tunakosa muda. Kuna wakati mwingine mtu ana muda, anaweza akakaa tu akapiga hata story na rafiki, ameenda hata kijiweni amekaa, ametoka kazini. Lakini wako wafanyakazi wanafanya kazi mbali, lakini wanakuja kwenye maombi. Lakini wewe ni mtu ambaye tu unafanya biashara zako, lakini unakosa muda wa kuja kwenye maombi. Mungu atusaidie sana. Maombi kwa mtu aliyeokoka ndio yamebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na utakatifu, lazima utamuona Mungu. Haleluya. Jambo lingine, namba 4, maombi yatatusaidia kushinda majaribu. Maombi yatatusaidia kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko katika ulimwengu, tumeokoka kweli, lakini majaribu yapo. Asubuhi nilisema yako majaribu ambayo waga Mungu anaachilia kwa watumishi wake. Yako majaribu ambayo Mungu anaachilia kwako kabisa, kama vile alivyoachilia majaribu kwa Ayubu. Yale si yalikuwa ya Mungu, eh? Mungu alikuwa na kusudi. Pale shetani alipoenda akawa anazunguka zunguka, anaeleza habari za Ayubu. Mungu akamwambia umemuona? Mungu alianza kumwambia umemuona mtu wangu? Akamwambia nimemuona, sio sababu umemlinda, kwa sababu umempa mali, kwa sababu umempa afya. Akamwambia kaguse vyote isipokuwa uhai wake. Lakini Ayubu alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale majaribu magumu, yawezekana hata wewe usingeweza. Yawezekana hata mimi nisingeweza. Kuna wakati natafakari sana. Nasema hivi, kwa yale majaribu ya Ayubu yangekuwa kwangu ningeweza, ningestahimili. Bwana atusaidie sana. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa mtu wa Mungu, aliweza kustahimili majaribu magumu, kupoteza watoto, kupoteza mali yake yote ambaye alikuwa tajiri, kupoteza mpaka afya, akawa hafai, anajikuna mwili mzima una majipu, hawezi hata kutembea. Ikafika mahali ambapo mke wake akamwambia kufuru hata ufe. Lakini Ayubu aliendelea kushikamana na Mungu, akamsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alimtokea Ayubu na akamrudishia maradufu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu yeye alishikamana na Mungu. Ni kwa sababu yeye hakuangalia tu lile jaribu, aliangalia ukuu wa Mungu, kwamba yeye Mungu ndiye alimpa, anaweza akampa, na hata kama ataondoka, aliangalia kwamba ataenda kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia tu kwamba nilipata hapa duniani, tupo lakini tunapita, vimepita, lakini tumaini lake na mimi labda kwa sababu kila kitu Kuwa navyo, hata kama mwili huu utaondoka, lakini nitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini kwamba nitamuona Mungu. Kwa hiyo Ayubu alishikamana naye. Angekubali, alishikamana na Mungu. Angekubali kusikiliza yale maneno aliyoambiwa na mke wake, Ayubu angekufa na angepoteza kila kitu. Lile jaribu ni Mungu aliliachilia kwa Ayubu. Aliona moyo wa Ayubu, aliona imani ya Ayubu, aliona Ayubu alikuwa anamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako majaribu mengine ambayo adui anayaleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo majaribu ambayo adui analeta kwetu, tunawezaje kuyashinda kama hatutaomba kama mtu wa Mungu? Unawezaje kushinda hilo jaribu kama hautaomba, kama hutakuwa mtu wa maombi? Unajua kuomba hatutakiwi tu tuombe wakati wa shida. Tunatakiwa tuombe wakati wa raha, tunatakiwa tuombe wakati wa shida, tunatakiwa tuombe wakati tunacheka, yaani nyakati zote tuombe. Lakini watu wengi sasa hivi wanamtafuta Mungu wakati wa shida. Bwana atusaidie sana. Wakati wa shida ndo mtu unakazana kumtafuta Mungu. Wewe mtu ambaye umeokoka, maombi ndo silaha. Maombi yamebeba kila kitu. Nataka nikwambie maombi ndiyo kila kitu. Umeokoka, umetubishwa, umeshampa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatembea pamoja na Mungu katika zile hatua zote za utakatifu, lakini maombi ndio kila kitu. Haleluya. Ehe, ukiishi bila maombi unajikuta umekuwa kawaida kabisa. Yaani ukiishi bila maombi umekauka, unajikuta unaendelea kuwa na zile tabia za kawaida kabisa. Unajikuta umeungana na wale marafiki uliokuwa umeachana nao. Unaanza kusengenya na kufanya yasiyofaa. Lakini ukikaa ndani ya magoti ukawa unamuomba kila siku Mungu, unasikia kuinuliwa kila siku. Mungu anakuelekeza, Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki sana. Jambo lingine, tuko namba ya tano, Ya tano. Maombi yanafungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako. Naomba nirudie tena. Maombi yanafungua malango yaliyofungwa kwenye maisha yako. Hapa naomba tutaenda kusoma kile kitabu cha Matendo 16 ule mstari wa 25 na 26. Matendo ya Mitume 16:25 hadi 26. Kama kuna mtu amepata naomba nisomee.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanafungua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona habari ya Paulo na Sila, watumishi wa Mungu walipokamatwa wakati wanahubiri Injili, wakati wanasema habari za Mungu, walikamatwa wakatupwa gerezani. Walipofika kule gerezani, Paulo na Sila hawakulalamika. Hawakuwa watu wa kunung'unika, wa kumnung'unikia Mungu, kusema kwamba Mungu, tulikuwa tunahubiri ni neno lako, tulikuwa tunakuambia habari ya watu watubu na kubatizwa na kukufuata, lakini mbona Mungu tumekamatwa? Kwani wewe Mungu hujaona kwamba tulikuwa tunakamatwa watu ukawazuia wale watu wasitukamate? Mbona sisi leo tuko gerezani? Walichokifanya Paulo na Sila, walianza kumuomba Mungu, wakaanza kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapita kwenye changamoto na majaribu, tunaacha kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, tunajikuta tunalalamika. Hakuna kitu kibaya kama kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tumejaa malalamiko sana. Hasa tunapoenda mbele za Mungu, wakati mwingine tukiomba sana tunaanza kulalamika. Ubinadamu unakuja, unaona sasa mbona kama nimeomba sana sijapata, unaanza kulalamika. Lakini hakuna kitu kibaya kama manunguniko. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunashukuru pamoja na kumwimbia Mungu. Walipofika kule wakaona ndio sehemu sahihi, wakaanza kumuomba Mungu na kumsifu Mungu. Alafu na wale wafungwa wengine wakasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa walihubiri kwa njia ya kuomba na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Wafungwa wengine ambao hata walikuwa hawamjui Yesu wao wakamsikia wakiwa kule gerezani. Baada ya hapo vile vifungo, ardhi ikatetemeka. Maombi walioyafanya watumishi wa Mungu, vifungo vikaachia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wafungwa waliokuwa kule wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vikawaachia. Mungu afungue kila ambacho kimekifunga kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Viko vifungo ambavyo umefungwa. Yawezekana wewe hujafungwa, lakini familia yako imefungwa. Maana Paulo na Sila Funguliwa wao tu, hata wale waliofungwa wengine waliokuwa wamefungwa vifungo viliachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia kwenye maombi unaweza ukawafungua hata wengine. Yawezekana unakaa mahali ambapo unaona kabisa kwamba hapa nimefungwa. Asubuhi ya leo nataka nikuambie kwamba Mungu yupo anayeweza kufungua. Anafungua kwa njia ya maombi tu. Tuende mbele za Mungu tumuombe, tukamsifu Mungu, tukamwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu. Mungu ataenda kukufungua katika hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautabaki kama ulivyo. Yaani hautabaki kama ulivyo kama utalibeba lile neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu alisema madhabahuni kwamba uso wa Bwana utaenda pamoja na sisi katika 2024. Hiyo ndo nimeing'ang'ania. Hiyo mimi ndo nimeikamata. Nikasema uso wa Bwana utaenda pamoja na sisi. Lakini uso wa Mungu hautaenda pamoja na sisi hivi hivi. Kama sisi tutastarehe, tukala, tukanywa, tukashiba, hatutautafuta uso wa Mungu, neno litaishia madhabahuni, tutabaki kama tulivyo. Lakini kama tutalichukua na kulibeba na kutembea nalo, tukamsogelea Mungu, tukatafuta uso wa Mungu, tutatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi jaribu lako umekaa nalo kwa muda gani, haijalishi umeomba na kulia kwa muda gani, lakini hebu msogelee Mungu, tafuta uso wa Mungu kwa bidii, utatoka katika jina la Yesu. Tuende namba ya 6. Maombi ni ulinzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nizungumze kidogo tu kwamba maombi yaani ni kama haya ambayo nimeshakwisha kuyasema kwamba yatakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yatalinda familia yako. Maombi yatalinda ndoa yako. Wewe mama ambaye unahangaika sana, unalia kwa ajili ya mume wako ambaye hajaokoka. Yule mume anayekutesa, yule mume anayehangaika huko kwa makahaba. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba huyu mwanaume umrudishe. Mungu atailinda familia yako. Mungu atamlinda mume wako. Mungu atalinda watoto wako. Wakati mwingine watoto wetu wanatembea huko hata hatuko nao, lakini bila maombi nani anaweza kuwalinda? Hata kama niko nao, bila maombi, bila Mungu sitoweza kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anaweza kuwalinda. Mungu anaweza kulinda ile biashara yako. Wako watu wanaoangalia vibaya ile biashara yako. Kama usipoomba, una maombi, wenzako wanatembea, utapigwa tu. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa magoti na kumwomba Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu atalinda biashara yako. Utatembea pamoja na Mungu. Unakuwa mwaminifu katika maombi, kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima ailinde ile biashara yako. Mungu lazima awalinde watoto wako. Popote watakapoenda, wataenda huko na huko, lakini kwa sababu wewe umekaa magotini, kwa sababu wewe umemcha Mungu, kwa sababu wewe umetoa zaka, kwa sababu wewe umetoa sadaka, una haki ya kumdai Mungu watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na sisi. Ulinzi wa Mungu utakuwa na familia zetu pale tutakapomuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yamebeba kila kitu. Hakuna kinachotendeka nje ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, jambo la 7, maombi yamebeba kibali. Tembea katika kibali cha Mungu. Unaweza ukawa huna hata kibali kwa mume wako. Unajikuta tu saa nyingine anafika mume hata hatamani kukuona. Kibali kimenyang'anywa. Mwambie Mungu, naomba urudishe kibali changu, nipate kibali kwa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine baba unafika nyumbani hata mke hana muda na wewe, hatamani hata kukuona. Mwambie Mungu, ninaomba kibali nipate kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitembee katika kibali cha Bwana. Hata katika huduma zetu tutembee katika kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya biashara, mwambie Mungu, ninaomba kibali kwenye hii biashara, nipe kibali machoni kwa wale wateja wanapokuja, hii biashara yangu ipate kibali. Nauza maandazi na vitumbua, vipate kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kibali kimebeba kila kitu. Kibali kinaweza kuvuruga utaratibu. Kuna utaratibu huko, lakini unapoenda mbele za Mungu mwambie Mungu, nipe kibali. Unaenda ofisini kuomba ajira, ni kweli kabisa huna vigezo vya kuweza kupata ile kazi, lakini kwa sababu umeenda magotini umemwambia Mungu, kweli Mungu, mimi sina cheti, hichi cheti changu hakifai. Wengine wanaenda na degree, wengine wanaenda na diploma, mimi na certificate, lakini Bwana ninakuomba nipate kibali machoni pako, ili ninapoenda mimi kule nikubaliwe. Unashangaa amekuja na degree, ameacha kwenye certificate, unapokelewa kwa sababu ya kile kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aachilie kibali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo unahisi utakiwi, Mungu akupe kibali. Mchana wa leo nitamke kibali kwenye ndoa za watu. Haleluya. Upate kibali kwa mume wako, upate kibali kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aachilie kibali kwenye maisha yetu. Tumeokoka, tutembee katika kibali cha Bwana. Tutembee katika kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kibali kinaondoa Haleluya. Naomba tutaenda kusoma kitabu kile cha Nehemia. Naomba tusome kwanza Nehemia ile moja, Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 4 peke yake. Nehemia mlango ule wa kwanza mstari wa 4 peke yake.
Nami nitasoma.
Amina.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Amina. Naomba utaenda utaruka huo mlango. Hapo tumesikia kwamba Nehemia akafanyaje? Aliposikia yale maneno akafunga na kuomba, akalia sana, akaomboleza mbele za Bwana. Kariri hata usitoke hiyo. Kama unaweza kuandika andika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutaruka hapo sasa uende kwenye kitabu hicho cha Nehemia ule mlango wa pili mstari wa 2 mpaka ule wa 8.
Nami nitasoma basi Nehemia 2 kuanzia mstari wa 2
Mpaka wa 8.
mpaka wa 8. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe mic alafu usome.
Bwana asifiwe. Nehemia 2 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mstari wa 3. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mstari wa 6. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Mstari wa 7. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Mstari wa mwisho wa 8. Nipewe na waraka wa Asaf mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ng'ombe ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimempa mic ili tusikie wote. Haleluya. Hapa tumeona mtumishi wa Mungu Nehemia pale aliposikia habari za mji wa Yerusalemu ambapo ndipo kwao, aliletewa habari, akaambiwa kwamba mji ule umeharibiwa, tena malango yake yameteketezwa kwa moto. Utasoma ule mlango wa kwanza peke yako. Nehemia kitu cha kwanza alichochukua kwenye ule mlango mlango wa kwanza mstari wa 4, alichukua hatua kwanza ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba, akafunga, akaomba, akalia sana. Baada ya kufunga na kuomba na kulia sana, ndo akachukua hatua ya kwenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokiona hapa, Nehemia alitafuta kwanza kibali, hakutaka kwenda hivi hivi. Nehemia alikuwa ni mnyweshaji tu wa mfalme, mtu ambaye alikuwa ni wa chini, mtu dhaifu kabisa. Alijiangalia akajiona, mimi nikienda kama nilivyo, mfalme anaweza asinikubalie, lakini nikipiga magoti mbele za Mungu wa Israeli nitapata kibali na mfalme atanisikiliza. Ndicho kitu alichokichukua Nehemia. Alichukua hatua ya kupiga magoti na kumwomba Mungu, na akaenda sasa kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, mfalme hakumuona Nehemia kama mnyweshaji, aliona kibali kwenye uso wa Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale akamwambia, mbona kama una huzuni, unaumwa? Akasema, mimi mtumishi Wako nawezaje kuwa na raha? Nyumbani kwetu kule kwenye mji wetu makaburi ya baba zetu, mji umeharibiwa. Akajieleza mtumishi wa Mungu Nehemia. Baadaye mfalme akamwambia, kwa unasemaje sasa? Akamwambia, ninaomba kama nitapata kibali, basi Mungu mtu mfalme unipe kibali niweze kwenda nikaujenge ule mji, nipate kibali hata nitakapoenda kule andika waraka basi, nikienda kwa watu wa misitu nipewe kibali cha kukata miti na kwenda kujenga mji wa mababa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akamwambia, akampa na akamwambia utakaa siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda, akaandikiwa waraka, akaenda kujenga mji wa Yerusalemu. Lakini ni kwa sababu ya kibali, ni kwa sababu alimuomba kwanza Mungu. Yawezekana angeenda kwa mfalme hivi hivi asingekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Nehemia alikuwa nani? Alikuwa mtu dhaifu sana, lakini kibali hakijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Kibali hakijalishi uko dhaifu kiasi gani. Nenda tu mbele za Mungu, taka kibali. Mwambie Mungu, ninaomba kibali. Najua mimi kama mimi naweza nikaenda nikasimama nisikubaliwe. Ni kweli kabisa nina mapungufu, lakini Mungu ninaomba kibali. Alafu nenda kifua mbele, Mungu ataenda pamoja na wewe. Kwa hiyo Nehemia akaonekana yeye, kibali kikaonekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Upo mahali hapa, inawezekana umekata tamaa sana. Unajiangalia wewe kama mwanadamu, unatamani hata ungekuwa na mke saizi. Ulitamani labda ungekuwa umeolewa. Natamani nikuambie kwamba taka kibali kwa Bwana. Uko binti hapa, inawezekana unatamani Mungu akupe mume. Nenda magotini, hakuna mwanaume anayepatikana nje ya magoti. Akipatikana nje ya magoti atakuumiza. Akipatikana nje ya magoti utasema bora nisingeolewa. Tafute kwenye magoti, tafuta uso wa Mungu, mwambie Mungu, ninataka unipe mume aliye bora, mume atakayenijali, mume atakayenipenda, mume atakayechukua udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupatia. Lakini ukirukaruka tu kwamba sasa mimi ni mzuri, naweza utaondoka tu, lakini sasa utajikuta unaumia. Bwana Yesu akusaidie sana, akupe mume kama aliyenipa mimi. Haleluya. Nilimuomba Mungu, lakini Bwana Yesu asifiwe. Nilipiga magoti, babangu ni shahidi. Nilikuwa sitoki hapa kanisani madhabahuni. Nikamwambia Mungu, nipe mume mzuri atakayenijali. Nikajiona mimi sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.